We worship you.
Advance TV, Praise and worship ya Advance TV.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu akubariki kufika tena siku ya pili ya mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla sijaenda mbali, leo nimekuja na mke wangu. Amen. Mimi siko single, nina mke. Bwana asifiwe. Naomba aje awasalimie. Awasalimie. Ni Mungu amesema hivi. Wakati nikitafakari usiku, Mungu akanipa sura ya 7 ya Samueli wa kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari nianze kusoma ule wa pili. Some kwa faida tu kuanzia mstari wa kwanza unasema, nao watu wa Kiriath-Yearimu wakaja wakalichukua sanduku la Bwana wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani, nao wakamtenga Eliezeri mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriath-Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote Israeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba ya Israeli, nyumba yote ya Israeli, akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu. Wakamtumikia Bwana, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Nizingatie neno hili, anasema naye atawaokoa. Amen. Wanasema kuokoka ni dini mpya. Ni dini nini? Lakini Samueli hatukuwa naye kwenye kizazi chetu. Samueli hakuwepo wakati Assembly zipo. Samueli hakuwepo wakati Anglikana ipo. Samueli hakuwepo wakati Moravian ipo wala Roman Catholic. Lakini anasema Mungu atawaokoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema Mungu atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakawaondoa Mabaali na Maashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe, na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo dhabihu sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Lakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Na watu wa Israeli Wakatoka Mispa wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Beli Kali. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata sasa Bwana
Tusaidia.
ame.
Tusaidia.
Mwanadamu ni mtu wa kushindwa siku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanadamu ni mtu wa kushindwa siku zote. Amen. Siku zote yeye ni kushindwa tu.
Shindwa.
Siku zote za mwanadamu, akipambana kwa akili zake, akipambana kwa ufahamu wake, ni mtu wa kushindwa tu.
Shindwa.
Na ndio maana kuashiria kuna kushindwa, anajikuta anatafuta msaada mpaka kwa shetani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Anatafuta msaada wapi? Kwa shetani. Kwa sababu mwanadamu kwa asili ni mtu wa kushindwa. Alishindwa Adamu pale bustani ya Edeni. Amepewa kila kitu. Amepewa kila nini? Kila kitu anacho. Lakini anguko likampata. Anguko likamjia. Na ni asili ya mwanadamu kushindwa. Hawezi kustahimili yanapokuja mambo magumu kwake, hawezi kugangamaa ashindane nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni tabia ya mwanadamu. Kila kitu amepewa na Mungu. Amepewa akili achambue, amepewa ufahamu wa kutambua vitu mbalimbali, amepewa. Lakini mwanadamu siku zote fungu lake ni baya tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fungu la mwanadamu siku zote ni baya. Wewe katangazo, hakuna njia hapa, ndio atakapopita. Mwanadamu tabia yake. Wewe katangazo, hapa ni marufuku kukaa, utamkuta amekaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio tabia ya mwanadamu. Na hata kama anajua amekikosea, anajiona yuko sawa. Anajiona yuko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye anaona anaonewa tu. Hata japo ujue ukweli, lakini bado anaona anaonewa. Ni tabia ya mwanadamu, ndiyo aliyo nayo. Mungu anapokaa pembeni amwangalie, anaenda kama gari bovu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaenda kama gari nini? Bovu. Kila kichochoro yeye ajui kuna miba, ajui kuna michongo, ajui kuna chupa humo, hajui kuna mawe humo. Yeye anatembea tu ovyo ovyo. Oh, ashukuriwe Mungu ajuae kila kitu. Alimtuma Yesu kwetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alimtuma Yesu kwetu, akamtangaza kwetu. Yeye mwenyewe akasema, mimi ni njia na kweli na uzima. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Njia pekee iliyo sahihi ya kumfuata Yesu peke yake. Njia pekee iliyonyoka ni kumwamini Yesu pekee Bwana asifiwe sana.
yake. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini njia nyingine zote zimeenda mautini. Njia nyingine zote zimewapeleka watu katika moto.
Nyingine zote zimewapeleka watu katika shimo la mateso. Shimo la nini? La mateso. Ndio maana tunaona dhambi ya Israeli. Israeli ana kila kitu alichopendelewa na Mungu, kila kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila kitu alichopendelewa na nani? Anacho Israeli. Kila kitu. Kila kitu ambacho ulimwengu unahitaji kukimiliki, Israeli ana kila kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaziona teknolojia zinazofanya kazi duniani, wavumbuzi ni Waisraeli. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwaka jana wakati wako kwenye vita zao hizi, mojawapo wakatumia simu za watu tu na radio call na nini. Simu unayo mfukoni mwako inakulipukia kama bomu. Alafu wanawaambia nyinyi mnatuambia sisi tunaua raia. Haya, na hao nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa watu tunapaswa kuangalia kwa macho mengine. Wameiweka dunia katika hatari. Wanapomwacha Mungu, dunia inaingia katika hali ya hatari. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanapokimbia mstari wa Mungu, dunia inaingia inatetemeka. Inafanya nini?
Tetemeka.
Inatetemeka. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati wanaamini juu ya Mungu, waligeuka kama tabia ya mwanadamu ilivyo. Walifanya nini? Waligeuka, wakaiacha njia, wakasababisha sanduku la agano likachukuliwa, wakasababisha hali ikawa mbaya. Lakini kwa vile Mungu anajitetea bila mkono wa mwanadamu, ashukuriwe. Yeye anajitetea mwenyewe kokote anakoenda. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati kuna watu duniani wanamtetea Mungu, Mungu hatetewi na mwanadamu kamwe. Mungu anajitetea mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kokote kitabu chake cha Torati kilienda, alipiga maadui yeye peke yake. Mpaka wenyewe wakasema, warudishieni wenyewe Waisraeli. Warudishieni wenyewe nani? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pamoja na dhambi waliokuwa nayo, lakini kitu chake Mungu alikiheshimu, kikarudishwa tena. Na ndipo kiliporudishwa, Samuel anawaambia, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Samuel anasema, Samuel akawaambia nyumba yote Israeli, mstari wa 3, akasema ikiwa mnataka Bwana, anasema, akasema ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, kwa mioyo yenu
Yote.
Kuna watu wanamrudia Mungu nusu nusu. Nataka sitaki. Nataka. Mungu anasema katika Ufunuo, ni heri uchague uwe moto au uwe ba.
Baridi.
Yaani ni afadhali uchague uwe kwa shetani au uwe kwake. Kwa sababu anasema pale mbele, anasema mtu akiwa uvuguvugu nitamtapika. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ibada unafanya na huku ni mlevi.